Leo ni Jumanne ya 29 mwaka 2019. Jicho la asubuhi kwenye meza ya magazeti. Mimi naitwa Prosper Kaijage, tukikuangazia habari kubwa zilizoshika kwenye magazeti ya Tanzania. Niko na gazeti la Tanzania Daima kwa sauti ya watu. Leo limeandika siri nyuma ya teuzi za JPM, hakimu aliyefuta dhamana ya Mbowe, Matiko Aula aliongoza kesi ya Zitto apanda kuwa jaji mahakama ya rufaa, mke wa Kigogo naye kimepanda. Habari hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Wakati huo linaandika Tundu Lissu afunguka hatima ya ubunge wake. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5. Ngoma za kigodoro jando kusutana kulipa kodi. Habari hii ni utaipata katika gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa 2. Na upande wa michezo linazungumzia taifa kupigwa marufuku. Huu ni uwanja mkuu wa taifa jijini Dar es Salaam, umepigwa marufuku baada ya kutokulipa kodi tangu ulivyoanza kuzinduliwa na kutumika, linaandika Tanzania Daima kama ambavyo unaona. Wakati Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika trilioni 1.5 CIG moto bungeni, wabunge pia kujadili hatima mswada wa sheria wa vyama vya siasa. Habari hii utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia hakimu kortini kwa tuhuma ya rushwa ya shilingi 710,000 yadaiwa kutumiwa katika mtandao wa Tigo Pesa. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Wakati upande wa michezo wa gazeti la Nipashe linaandika Simba waifuata Al Ahly kwa hasira. Baziga lakini katika Nipashe wanaandika Neymar vigumu kuivaa Manchester United. Kama unavyoliona gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, unaweza kupata gazeti lako na unaweza kujisomea. Wakati huo Fikra ya Kinifu ya Mtanzania Jumanne ya leo imeandika mambo matatu kutikisa bunge, mvutano mkali wa kutarajiwa kwenye mswada wa sheria, marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa, yote yatapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wakati msajili wa mahakama mafisadi atoa tafsiri pana ya utakatishaji fedha, habari hii inaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Mwanajeshi auawa akijinusuru kubakwa, anaandika Thomas Mrungwa. Jeshi la polisi lamfikisha fundi ujenzi msaidizi Andrew Thomas mwenye miaka 24 kwa tuhuma za mauaji ya askari wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ. Kikosi cha brigadia ya Faru mkoa wa Tabora Esther Gwai kwa kumkaba shingoni wakati akijaribu kumbaka naye akijinasua. Habari hiyo unaweza kuipata kwa kina ukurasa wa 5. Wakati upande wa michezo andika Mbelgiji Simba afichua atakavyoinasa Al Ahly, linaandika Mtanzania. Hili ni gazeti la Mtanzania kama ambavyo unaliona, unaweza kupata nakala yako. Wakati huo Mwananchi wanaandika watoto watatu waliochinjwa ni wa familia moja, ni kati ya 10 waliouawa Njombe. Jirani asimulia mwanzo mwisho, wakati waziri ahudhuria mazishi huku akitoa msimamo. Wakati huo huo Mwananchi wanaandika sakata la Lissu CIG Mbowe kuliteka bunge. Habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Wakati huo wanaandika tozo ya sherehe ya birthday kuanza Februari mosi. Habari hiyo unaipata ukurasa wa 2, anaandika Pamela Chaongola wa Mwananchi kama ambavyo unavyoliona. Na katika upande wa michezo, kwa hili Kagere ampinga Wawa, ni kwa namna gani basi unaweza kujipatia gazeti lako la Mwananchi kwa kina zaidi kusoma habari hizo. Habari Leo Afrika Mashariki leo anaandika nchi 15 za fundisha Kiswahili duniani. Ukitaka kujua ni nchi gani hizo, habari hii unaipata kwa kina kabisa ukurasa wa 3. Wakati huo kiwanja kipya cha ndege cha Julius Kambarage Julius Nyerere mambo ni safi. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Wakati huo wanaandika polisi wawaua majambazi 8 katika majibizano. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Na katika upande wa michezo, Simba akili yote kwa Al Ahly, wanaandika Habari Leo. Basi mtazamaji wa Icon TV, usisahau pia kutembelea na kusubscribe channel yetu. Acha pia comment yako na like kama ilivyokuwa ada kila siku asubuhi kuletea dondoo za magazeti. Shukrani pia kwa Kesi hapa Makumbusho katika meza ya magazeti asubuhi ya leo. Mimi naitwa Prosper Kaijage. Good morning.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.